Ruth Gaki ni mwanamke ambaye ameishi na makovu ya dhulma kwa miaka 3 sasa. Hii leo aliwasili katika hospitali ya Nairobi Women jijini Nairobi akiwa na machungu. Ruth amefanyiwa uchunguzi wa kimatibabu baada ya kupewa kichapo cha mbwa na aliyedai ni baba ya mtoto wake. Amekuwa akiuguzwa hapa hospitalini kwa siku ya tatu leo.
Started yelling and the baby was wet. So me, I went to bedroom to change my baby. So he said I'm disrespecting him and the baby was shaking like this. So mi nikachange mtoto nikamrudisha tena. So nikasikiza venye anasema. I don't know temper ilitokea wapi, nikashtukia ameanza kunikimbiza nyumba yote. The guy started punching me na mangumi. Aliniambia, "This is your last day." He was telling me, "You're done, I'm done with you, you're dead. Today this is your last day."
Kwa mujibu wa Ruth, baba mtoto wake anayemtambua kama Alphonse Kambu amekuwa akimpiga bila sababu za msingi tangu alipokuwa mjamzito. Ruth aliokolewa na majirani waliosikia kelele alipokuwa akipigwa. Anadai kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kiambu.
So he doesn't want to obey the court order. I did not want to push him because when I push him, he beats me up. So this is what has been going on.
Kwa sasa Ruth anasubiri hatua ichukuliwe dhidi ya Alphonse. Hata hivyo, Ruth anahofia kuwa hakuna hatua itakayochukuliwa kwani hii si mara yake ya kwanza kupiga ripoti.
Local police wakienda anasemanga, "I have to call diplomat police and don't deal with this kind any police." So ana callingi diplomat and he has friends there that he always communicate with them.
Kulingana naye, mwanaume huyo anafanya kazi na shirika la UNEP. Juhudi zetu za kuwasiliana na Alphonse hazikufua dafu. Diana Rose, QTV.
What you guys need to talk about first.